Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea neno la Mungu kwamba wajitengao na Mungu watapotea. Nikuletee neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 73:24 mpaka 28. Biblia inasema, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Nani niliye naye mbinguni wala duniani? Sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Maana wajitengao nawe watapotea. Umewaangamiza wote waliokuacha wewe, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu, niyahubiri matendo yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. 20 anasema utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni kiongozi wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana Zaburi anasema kwamba na baadaye utanikaribisha katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu anapokuongoza hukuongoza katika njia ya haki, na maana yake kwamba yeye huishi katika haki, na ndiyo maana humuongoza mtu katika njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake, kinyume chake, ukiona hauishi katika haki, maana yake wewe Mungu sio kiongozi wa maisha yako, kwa kuwa yeye Mungu huongoza watu katika njia ya haki, na ndiyo maana baadaye anawakaribisha katika utukufu wake, kwa sababu wameishi katika njia ya haki. 25 anasema ni nani niliye naye mbinguni wala duniani, sina cha kupendeza ila wewe. Zaburi ambayo imeandikwa na Daudi inasema kwamba duniani hana kitu cha kupendeza ila ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anaona kabisa duniani ampendeze nani? Hakipo kitu ambacho anaweza akafanya akapendeza, ila anaona kwamba ampendeze Mungu, kwa sababu akisha kwisha muongoza katika njia ya haki atamkaribisha katika utukufu wake. Anaendelea kusema mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anautazama mwili na kuangalia kwamba mwili ni kitu ambacho hupunguka, pia na moyo hupunguka. Kivipi hupunguka? Haleluya! Matamanio ya mwili na kiu ya mwili ni kwamba uyafurahie na kuyaishi mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba anasa, vitu vingi ambavyo vinaonekana katikati ya ulimwengu ni vizuri, manake vinapunguka. Mwili na moyo vinapunguka kwa Mungu.